Jambo mtazamaji wa ASAM Online TV, hizi ni ripoti za ASAM Online TV na leo tupo katika Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA kampasi ya Vuga. Tunaona wanafunzi wakiwa kwenye harakati ya kupiga kura kumchagua rais ambaye atawaongozea chuo chao na rais atakayekuwa bora. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma kamera ni Jabir Ziwani. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye channel yetu ya ASAM Online TV ili uwe wa mwanzo kupata video zetu.
Naitwa Nasib Zamani Mshenga, ni mkuu wa kituo cha uchaguzi kampasi ya Vuga, uchaguzi wa serikali ya wanafunzi SUZASO kwa mwaka 2024. Kiukweli, licha ya hali ya hewa ya mvua, lakini mwitiko wa wanafunzi katika kuamua mustakabali ya uwakilishi wao katika ngazi za juu za uwakilishi katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, mwitiko ni mkubwa na ni mzuri, na mpaka sasa hivi zoezi limekwenda vizuri, watu wamejitokeza kupiga kura, kuwachagua viongozi ambao wanahitaji. Tunategemea kwamba zoezi hili litakwenda vizuri na amani ambayo imeanza tangu kuanza kwake mpaka kukamilika kwake, basi tunategemea kila kitu kitakwenda sawa na tutampata kiongozi ambaye wanafunzi wenyewe wamemchagua kwa ridhaa yao ili kuweza kuwasilishia malalamiko yao na kutatua matatizo yao kwa ujumla. Kikubwa sifa ni kwanza kulingana na sera ambazo wagombea ambao walijitokeza tayari kwa ajili ya kujinadi wenyewe. Kulikuwa kuna makundi matatu ya wagombea na ngazi ya nafasi ya rais na makamu wa rais, walipita wakatoa sera zao na ambazo wanafunzi walikaa wakachangia na ya kwao ambayo wanahitaji, ikiwa watapitisha na kuwapa ridhaa yao. Kwa hiyo bila shaka zile ahadi ambazo wameziwasilisha kwa wanafunzi ndizo ambazo zitawapa wao matokeo mazuri kuelekea kwenye resi hizi za ushindi wa uchaguzi huu. Umuhimu wa ushiriki wa wanafunzi ni kwamba zile changamoto na matatizo ambayo yanawagusa wanafunzi moja kwa moja yanakuwa yanapata sauti kubwa katika uongozi, na mara nyingi ushirikishwaji wa wanafunzi katika uongozi mkuu wa chuo unapelekea matatizo yaliyokuwepo katika sehemu husika au yanayowagusa wanafunzi husika kufanyiwa, kutafutiwa utatuzi wake na ufumbuzi manake mara moja, kuliko kama tutakuwa tunakosa wawakilishi au viongozi kutoka serikali ya wanafunzi katika ngazi za juu za chuo. Vigezo, kuna of course kuna mwongozo ambao umetolewa na kuna fomu ambayo anayetaka kugombea anatakiwa kuijaza. Kuna sifa pale zinaonyesha rekodi zake mwenyewe za nyuma zilivyo, nidhamu ya anayegombea inazingatiwa pia, kwa sababu nidhamu ndio kitu cha kwanza ambacho kinakuweza yani identity ya kwanza ambayo mtu inaweza kumuunganisha baina mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo vitu vinazingatiwa, vitu vingi sana sana, vingi vingi mno, lakini vichache ni hivyo naweza kusema. Mie wito wangu na kusudia kuwaambia wanafunzi kwamba tujitokeze kufanikisha zoezi hili, kwa sababu litakapotokezea tumelifanikisha hili kwa salama na amani, na mtu akawa hajatumia fursa yake au haki yake ya msingi ya kuchagua mwakilishi ambaye atakwenda kutetea wanafunzi katika ngazi za juu za uongozi na kupatikana matokeo chanya, hii itakuwa inaleta ukakasi kidogo. Kwa hiyo kujitokeza kwa watu na kumchagua yule ambaye anamuamini kwamba huyu ataletea maendeleo, italeta matokeo mazuri baadaye. Nimemchagua au nimemwamini, kanilipa maendeleo, kuliko mtu akiamua kwamba kukaa tu, wengine wakafanya maamuzi kwa niaba ya wachache, yakitokezea kutokezea, anaweza kujikuta analalamika.
Kwa majina naitwa Isara Haruna Msati, nasoma Chuo Kikuu cha Taifa la Zanzibar SUZA, natokea kampasi ya Vuga, Kozi ya Finance Certificate. Upigaji wa kura unaendelea chuoni kwetu, unaendelea vizuri, tunashukuru watu wamejitokeza kupiga kura, tunawachagua viongozi tunaowapenda na kuwahitaji watuongoze katika chuo chetu, tunashukuru. Tutanufaika, Rais atatusaidia kutuongoza katika chuo chetu na kusaidia kuleta maendeleo, kubadilisha kutoka stage moja kwenda nyingine. Naambia wajitokeze, tuchague viongozi bora kwa ajili ya manufaa ya chuo chetu. Ushauri ninaotoa kwa wanafunzi wenzangu ni kujitokeza katika zoezi hili muhimu la kupiga kura, wajitokeze kwa wingi.
Tunaongea na Mohamed Ali, ni mwanafunzi kutokea SUZA, mwanafunzi ambaye anatoka certificate, na hapa tuko katika harakati za uchaguzi katika kumchagua rais aliyokuwa bora ili kuweza kutuletea maendeleo ya SUZA. Na kama unavyoona hapa kwamba kuna wanafunzi ambao wapo katika harakati ya kupiga kura kumchagua kiongozi ambao wao wanampenda, na hii inatuletea mafanikio na maendeleo katika chuo chetu, na vile vile kuweza kuwachagua viongozi ambao ni imara kuweza kuchanganua au kutatua zile changamoto ambazo zipo katika chuo. Swali zuri ndugu mtangazaji, yani unajua katika uongozi katika university kuwepo kwa uongozi kuna umuhimu mkubwa sana, sawa? Manake sisi kama wanafunzi tunakabiliana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo manake kuwepo serikali ya wanafunzi, sawa? Manake sisi wanafunzi kama tunakuwa tuna changamoto tunaweza tukawapa wale viongozi na kuweza kuyafikisha kwa wakubwa ili kuweza kufanywa kazi. Manake katika university swala zima la kuwepo kwa viongozi basi linachangia kwa kiasi kikubwa sana ili kuweza kutatuliwa changamoto za wanafunzi. Kwa hiyo mimi nataka kusema katika university yoyote, kwa chuo chochote, kuwepo kwa serikali ya wanafunzi ni jambo zuri sana na ni jambo ambalo linapendeza.
Kwa majina naitwa Zali Mohamed, ni return officer katika kituo cha kupigia kura Mbweni. Kwa ujumla uchaguzi uko vizuri, unaendelea vizuri, mwamko wa watu wanajitokeza kwa wingi sana kuweza kutetea kura zao. Alafu ili kiongozi aweze kuwa kiongozi bora, basi anatakiwa awe na sifa zifuatazo. Kwanza, kiongozi anatakiwa awe muwazi kwa wananchi wake. Pia anatakiwa kiongozi awe ni mkweli katika zile sera zake anazozinadi, basi ahakikishe anazisema kweli, alafu anazifanyia kazi kweli. Na pia kiongozi anatakiwa bora, anatakiwa asibague, anatakiwa atetee haki za watu wote, asibague watu kwa kupendelea watu, hatakiwi kufanya vitu kama hivyo. Vigezo vinavyofuata katika kugombea kazi nafasi ya uongozi chuoni, kwanza uwe ni mtu ambaye una discipline nzuri, alafu kwa degree uwe na, I mean, kwa ujumla kwanza unatakiwa una discipline, yani adabu kwa kila mtu, alafu pia uwe ni matokeo yako pia yawe yako vizuri. Kitu ambacho kinaweza kufanyika kuongeza, kwanza wanafunzi ili washajiishe kuweza kuja kufanya uchaguzi, yale maneno ambao wagombea wanajitahidi kuyasema kwamba watayafanya yakitekelezwa kwa ufasaha na yani kwa ufasaha, basi wanafunzi watajitokeza kwa wingi, kwa sababu washaona mabadiliko yaliyofanywa na viongozi. Kwa hiyo watakuwa wako radhi kuweza kupiga nini kura. Na washauri wasivunjike moyo wa waliomchagua ndo mtu ambaye ni sahihi kwao atakapopita. Pia waendelee kujitokeza kwa wingi waweze kupiga kura, kwani kura ni haki ya kila mtu kupiga.
Naitwa Mohamed Musa Mohamed, mwanafunzi wa kada ya sayansi ya afya na mazingira mwaka wa kwanza. Ni msimamizi miongoni mwa wasimamizi wa uchaguzi wa 2024 SUZASO. Uchaguzi kweli unaenda vizuri na lengo ni kupata kiongozi ambaye atatuongoza kwa mwakani kwa msimu wa masomo mwaka 2024 2025, na tunategemea usimamizi utaenda nini, uchaguzi utaenda vizuri na tumejipanga vizuri kusimamia bila kuleta malongolongo yoyote, na uwe wa haki na kila mtu apate alichostahili. Uchaguzi mpaka sasa haujaenda vibaya kwa sababu kila katika chumba chetu kila mgombea ameleta mwakilishi wake na anaridhishwa na jinsi mambo yanavyokwenda, na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Hao wanafunzi wamelipokea vizuri licha ya kwamba kuna baadhi ya kozi hazipo sasa hivi, wameenda field Ndio kidogo limefanya idadi ya namba iwe chini, lakini watu wengi wamekuja licha ya kuwa na vipindi mitihani, pia wamejitokeza kupiga kura. Tunamshukuru Mungu.
Kwa jina naitwa Farhat Khufran Omar, ninatokea katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA Mbweni. Katika uchaguzi wa leo tumechagua rais pamoja na mwakilishi wetu katika SUZA. Tuna malengo makubwa tunaotarajia kutoka kwao kama vile kututimizia ahadi zetu mbalimbali na mambo mengine mbalimbali kuhusiana na taaluma. Jambo kubwa la kuwashauri ni kuwa tuwachague kwa sababu bila wao hatuwezi tukafanikisha mambo yetu mbalimbali hususan katika taaluma zetu. Kwa hiyo tuwaunge mkono katika kila nyendo wanazopitia. Tumempigia kura Mheshimiwa Rais pamoja na msaidizi wake kwa kutarajia changamoto za wanafunzi kuweza kutimizwa.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umeweza kushuhudia shauku kubwa ya upigaji kura katika chuo cha SUZA kampasi ya Mbweni, wakiendelea kupiga kura ili kupata kiongozi bora ambaye atakuja kuwaendeleza vizuri maendeleo ya chuo pamoja na kuwatatulia changamoto mbalimbali za chuoni hapo. Jina langu ni Madina Omar, nyuma ya kamera ni Jabir Rizwan. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye channel yetu ya ASAM Online TV ili upate video zetu.